Kwingineko, viongozi wa kidini na wa kisiasa sasa wanamtaka ama wanataka kupitishwa kwa sheria za trafiki ili kupunguza idadi ya ajali barabarani, idadi ambazo zimekuwa zikiongezeka kote nchini. Viongozi hao wanasema kuwa ulegevu katika utekelezaji wa sheria na kanuni muhimu za trafiki zinaonyesha kwamba ni miongozo ya trafiki pamoja na kuongezeka kwa ufisadi ndiyo chanzo cha kukithiri kwa ajali ambazo zimegharimu maelfu ya maisha ama zimegharimu maelfu ya maisha ya watu wasio na hatia. Walizungumza katika kijiji cha Ndundu huko Gatundu wakati wa ibada ya mazishi.
I stand here with a heavy heart. I know how much Dad and Mom you loved us, you cared for us, protected us, and worked hard to give us a happy home. Your love made us feel safe. Mike, you were my friend and my companion. We shared happy moments, and I will always remember you.
Idara ambazo zimepewa kazi ya kuhakikisha kuna usalama barabarani, ni lazima tuulizane tukiwa viongozi na tukiwa wananchi, tuulize idara ya NTSA ikishirikiana na Kenya Roads Board, ikishirikiana na KENHA na KURA na KERA, ni mambo yepi ambayo wameyasoma ambayo yanaleta ajali za barabarani, kwa sababu haiwezekani watu 9 wakiwa katika gari moja wanakufa.
The only call that we are calling on today, as Father has alluded to, is care on our roads. As private drivers, as public transport drivers, all drivers, let us make sure that we observe care on our roads.